Afrika walivamiwa na mabeberu makatili, watu nduli, watu ambao hawakuwa na utu kutoka bara la Ulaya. Wazungu walipokuja Afrika walichukua baba zetu na kuwapeleka utumwani katika mashamba yao wenyewe. Wanawake ambao ni mama zetu walifanywa mahawara katika familia zile za wazungu. Watoto wetu waliteseka, mabinti zetu walibakwa, wana wetu wa kiume walifungwa minyororo, wakatiwa katika meli na kusafirishwa kama mizigo kupelekwa katika mabara ya Ulaya ili kufanya kazi katika reli na kutajirisha viwanda vyao vya ughaibuni. Lakini kulikuwepo mashujaa ambao walisimama ili kupigania sana uhuru na uzalendo wa mtu Mwafrika. Tazama Nelson Mandela wa Afrika Kusini alivyosimama ili kupiga vita dhidi ya utawala wa kikatili, utawala wa apartheid rule ambao uliangamiza sana Afrika. Lakini tazama leo hii Afrika Kusini inazama, Afrika Kusini inateseka. Julius Malema anajaribu sana kupigania haki za mtu mweusi, lakini tatizo ni moja tu, sheria na katiba ambazo bado zinatumika Afrika Kusini zilitungwa na mtu mweupe. Je, Bakora inauliza kutakuwa na uhuru? Tazama Tanzania, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alisimama vizuri, alisimama kidete katika kutetea Tanzania wakati huo ikiitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Akapigana sana vita dhidi ya umaskini na ujinga, akasema watu waungane, ndugu wajaliane kwa udugu, akaanzisha kitu ambacho kinaitwa ujamaa. Lakini marais wamekuwepo wakapita, mchakato unajivuta sana hadi lilipokuja jembe kutoka Chato, John Pombe Magufuli. Magufuli alileta usawa, uwajibikaji na haki katika sekta mbalimbali kutoka chini kwenda juu. Lakini alipoondoka Mama Samia Suluhu, je, ameleta suluhu ama ni yale yale ya asiyekuwa na ndoto hana mwisho mwema, na asiyekuwa na mwisho mwema hakuwa na ndoto? Je, Tanzania inaelekea wapi? Kenya. Dedan Kimathi alisimama katika msitu akapigana vita dhidi ya beberu, akapigana vita dhidi ya mzungu. Tazama, Wakenya walishikana mikono wakaanzisha kitu ambacho kinaitwa Maumau, wakapiga mzungu, mzungu akaenda kwao. Lakini tazama leo hii mzungu amevaa koti lake jeusi kwa ngozi ya mtu mweusi. Waafrika tunatesana wenyewe kwa wenyewe. Uongozi wa Kenya haujali sana Wakenya, ni kana kwamba bado tumeishi katika taaluma ya ukombozi ambao ni kinaya. Je, Bakora inauliza kutakuwa na usalama? Kongo, Patrice Emery Lumumba alipigana vita dhidi ya ujinga mashamba ya Wakongo wakati anachukuliwa, akasema kwamba Afrika lazima ikombolewe. Lakini tazama leo hii Wakongo wanakimbilia Kenya, wanatoroka nchi yao. Kwa nini? Kuna vita Kongo. Bara la Afrika, viongozi kazi yao ni kuchekacheka tu na kurusha pesa ambazo zinatoka katika mifuko yetu sisi wenyewe. Watoto shuleni hawana vitabu, watoto shuleni hawana karo, watoto shuleni hawana chakula. Vita, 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 vita Kongo, vita, vita, vita Sudani. Saizi wanajeshi wanapigana. Tazama Kenya, kumekuwa na mauaji Shakahola, serikali imenyamaza. Kumekuwa na mauaji Kware, serikali imenyamaza. Watoto wetu wanateketea, watoto wadogo wanachomeka katika shule, serikali imenyamaza. Je, kuna ukombozi Afrika? Bakora inauliza kwa huzuni. Je, kuna haki? Niite Cleva Mjomba, Bakora ya Jamii.
Naam, asante sana Cleva Mjomba, sauti nzuri, kauli nzuri kutoka kwake huyo mtunzi wa mashairi. Amesema mengi hata imenikumbusha na nikujuze daktari, sijui kama uko kwenye mitandao ya kijamii, lakini hawa watunzi wa shairi na hawa waandishi wa vitabu vya fasihi andishi wameleta shida kwenye mitandao ya kijamii. Tuanze na swali la kwanza. Endapo mtunzi huyu msanii ameandika jambo, kwa mfano amepatiana mifano mingi, Samia Suluhu Hassan aliyekuwa rais wa Tanzania, Pombe Magufuli, ametajia Nelson Mandela na pia tuko naye Rais William Ruto. Endapo wasanii hao wameandika kitu ambacho labda kinapinga uongozi wa vijana haya, vitabu vingi vimeandikwa. Nikukumbushe pia hadithi hiyo ya Dedan Kimathi ya kwamba siku hizo kuna mtu ambaye alimuua, lakini wengine wanaamini ya kwamba alifariki mwenyewe tu. Sasa mimi kama msomaji ama the first consumer of this information, nafaa kubaini vipi ya kwamba taarifa hizi ambazo zimeandikwa na hawa wasanii ni za kweli?
Asante sana Bi Eval kwa swali hilo. Naamini yale ambayo huyu msanii ametuzungumzia katika shairi lake ni kwamba haya ni mambo ambayo yanafanyika katika jamii. Kwa mfano hii mifano ya viongozi wa Afrika ambao amewataja ni watu ambao tunawasikia au tumewasoma katika magazeti na vyombo vya habari. Kwa hivyo masuala ambayo anayazungumzia ni yale ambayo viongozi hao wameyafanya katika jamii yetu.